Hadi tap tap. Jaluo leo hii anaomba kuliko community zingine.
Kinembe ni 100.
Mwanaume ako TikTok, tap tap. Wanawake wako TikTok. Tutaenda wapi sisi wajaka?
Kusonga ni 100, kunyonga ni 100, tap tap.
Gift.
Na wamesoma.
Washindwe.
Unasikia mtu ako kwa TikTok, tuma tuma na yeye ni daktari. Wololore. Hao watu utapeleka wapi? Na kwa mkono yetu lazima wa change. If you cannot change, change will change you bwana. Tunataka watu kama Eric Omondi. Tosa. Eric Omondi msanii, anajuana dunia mzima. East Africa, East and Central Africa kuna comedian kuliko Eric Omondi?
Hakuna.
Hakuna. Eric Omondi ndiye mtu anaweza simama na kijana akipita mtihani hana pesa.
After
Eric Omondi ule kijana alipigwa madhari, akaenda kusaidia mtoto yake.
msaidia.
Alimfungulia biashara yake. Mbona kungoja ule kijana kufe ndiye ajitokelezee? Unasikia mtu amekufa. Juzi Kimbikimbi alimwambia ule jamaa alikufa kifo mbaya. Wanatusi Kimbikimbi. Wakenya uzuri au utusi nani? Yeye sio Mungu. Wala sio Mungu. Na lazima tuombe forgiveness. Wa vijana wadogo wadogo wameanza kwa hata unasikia wanasema maisha ni ngumu, siwezi oa. Uwezi ona unataka mwanaume mwenzako.
Ni hatari.
Kama sasa hivi for example wewe hutaki msichana. Hata unanitaka kweli. Utakaa kwa nyumba aje? Utanipika?
Haiwezekani.
Nitakupikia. Utaniachia pesa aje ya kwenda kununua chakula?
Na hiyo part ngumu.
Nitaosha sufuria aje?
Na hiyo part ngumu ngumu.
Na vile matako ya mwanaume ni baridi, tena ni ngumu. Matako ya mwanaume ni ngumu. Ni ngumu baba.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Na ni chafu.
Hiyo ndio the reason why hata masaa tulikuwa tunalala kama wewe ni kijana mdogo. Unalala kutoka matako ya mwanaume ni chafu.
Si soft, si soft.
Na ni ukweli.
Si soft, si ndio?
Na iko na manyoa manyoa hapo. Hata hiyo ndio kitu nataka. Umelaniwa. Na ndevu nimetoa hivi. Sasa utanigusa aje hivi? Utaanza aje? Aje kugusa mwanaume? Utaanza aje? Na ukipata kama hiyo yake ni kubwa kuliko yako, utaaje aje?
Ati unaanguza 7 hours. Ebu.
Utamgusa aje? Na bwana mwanaume akinyoa Jordan, mwanaume anakaa sura mbaya. Amenyoa Jordan na ameacha ndevu. Hati huyu ni bibi yako unatembea naye. Unatembea naye. Hati mambo mama, hati nakupenda. Yaki, swali.
Utaambiaje mama
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi wakenya?
Kuna ndoari.
Hati uniwekee nini? Uniwekee pete.
Kuna ndoari.
Hati from leo wewe ni bwana yangu. Bwana hiyo nyumba hata chapo anapika aje? Atakaa kwa jiko aje huyu jamaa? Atakaa kwa jiko aje? Apikwe chapo.
Shindwe.
Mwanaume angekuangalia hapa hapa, unaona hapa? Ni ngumu. Kama hii sikwambii, hii ni ngumu. Kama hata mimi siwezi kubali. Saa hii nilale brother yangu kwa kitanda moja siwezi kubali. Nitasukuma huko.
Hata mtoto wako kijana.
Na vile wapendani pia kuoga. Umejua mwanamke ni mtu anaoganga kila siku. Mwanaume anaweza piga perfume na ni one week bila kuoga. Passport. Alafu bwana tuangalie. Tuangalie. Tuangalie hapo nyuma. Utamwambia aje? Hadi sasa pande hii. Unamwambia bibi yako ama demu yako ati mama nani, mama nani? Mama nani geuka.
Ai.
Sasa mwanaume utamwambia aje geuka? Swali.
Angalia ile pande.
Utamwambia aje?
Eti umechora chora makucha.
Eh?
Lipstick.
Bwana, wasanii wote namba moja Kenya mzima ni Eric Omondi. Ndiye anasimama na watu. Lakini hawa wanang'ang'ania maiti. Umbwa. Unapata kama kwa hiyo hii TikTok imefanya Wajaluo kuwa lazy sana. Akina Mr. Kede. Mr. Thank you Mr. Thank you ndugu yangu. Akina Mr. Kede.
Sindi.
Bibi alimwacha wewe ni kwa swali moja. Umeshaona Jaluo anatoka Migori, anapita Rongo, anapita Kisii, anapita Kiroka, anapita Kilgoris, Bomet, Mai Mahiu, Narok Mai Mahiu, hapa Limuru, Kangemi, Town.
Kenda kama jina yake.
Bado anaenda. Ako nini?
Kisumu ndogo.
Ako si Kisumu ndogo, ako Mlolongo. Huyu jamaa ako Masimba. Anaenda.
Ako mala mauko athiriva amepita. Ako Voi. Anaenda Likoni kutengeneza redio. Jaluo anaenda kutengeneza redio. Sasa bado kuna watu wananunua redio.
Kenda kama jina yake.
Alafu bwana anaongea akina Songa Songa pale Jacaranda nitakupiga. Wapi? Jaribu kuja.
Kenda kama jina yake.
Hata kuja piga sahihi aone.
Tulikung'ang'ania space parts za redio birudi chini, baada anapiga kelele huko. Bwana meza dawa pole pole bwana. Meza dawa pole pole.
Kenda kama jina yake.
Usiwe na mbio.
Mimi sikuacha mingi, sikusema bibi yako aende. Wewe kuletea ujinga. Kama unataka bibi, wacha kunipigia simu.
Chukua nyako.
Chukua nyako kwa hapa bure ana bibi. Ana mtu ana mtu.
Hadi alikuwa anasema bwana, una mtu kama Kede. Koma bwana. Akiona Inda matusi, akiona Dogo Swag matusi, akiona nani matusi, akiona watu kwa Jacaranda matusi, akiona KENNEDY Songa Songa. Bwana, tunatoka na kaunti moja. Mambo ya kunitusi na kunifuata, achana naye.
Ken
Fuata watu wa TikTok wenzako bwana. Sikudanganyi.
madam wa Facebook.
Jaluo gani toka Mombasa mpaka huko. Amecross huko India anaenda kutengeneza redio.
Jaluo mjinga huyo.
Kazi ni kazi, lakini wachunga sana bwana. Chunga sana Mr. Kede. Okwa dwar tugo. Weche mag nywanda nywanda ok wadwar bwana. Iwo mana kama ka pieri yege nini? Social media.
Olunde dung chien.
Bwana lon maduong' chieth ok wadwar. Ok wadwar. Nyaka joluo wati matek mondo wariemb kech e Luoland.
Kabisa.
Nyaka wati matek mondo wariemb kech. Nyaka iti matek mondo nyithindo osom. Iti matek dhako ong'ar. Iti matek in bende iwire kata loson. Ulipaka ng'ombe ukienda shule. Leo hii mtoto wako tena pake ng'ombe. No, mimi nilisema mimi nimekataa. Mambo ya ng'ombe kwa nyumba yangu nimekataa, roho Mungu. Usinipe hiyo. Nilikuwa naona tu watu wakipaka tu ni hivyo. Eh? Ati leo hii Mungu amenipea nguvu tena nikose kupaka? No. Nirudi nipake ng'ombe. Mafuta mamangu alikuwa ninunua, mamangu aweke kwa mkono, baba yangu aweke kwa mkono, brother yangu mafuta moja leo hii. No, hiyo ni ya shetani bwana. Sitaki.
Kona nyonga.
Jaluo ombangi. Jaluo ndiye anaombwa. Hadi nyoti, hadi sindi nyonge, sindi nyonge. Inyonge nini? Hadi nyonga nyonga nikutumie pesa. Nyonga peke. Nasema Mungu wa mbinguni. Wa this time round wakianza kunyonga, akienda kumaliza tu hivi akufe
Mikono ikatike.
Ing'oke.
ama ing'oke nje.
Kuja.